Yes, karibu tena ndani ya Media Bukavu TV na ndani ya Media Goma TV, sehemu pekee utapata habari zenye uhakika na habari zenye kamili. Ukiwa unanisikiliza mara moja, kwa majina ni reporter Nelson, ikiwa unapatikana ndani ya Media Goma TV na ndani ya Media Bukavu TV, sehemu popote utaendelea kupata habari zetu. Mashabiki zangu, kwa sasa ukiniona katika maeneo haya tayari umeelewa hizi ni maeneo nimepata ama ni maeneo zenye kuwapatia habari zenye uhakika na habari zenye kamili. Leo kumbuka ni tarehe 8, leo ni tarehe 7 mwezi wa 8 mwaka wa 2026. Leo ni vendredi, mashabiki zangu, muda huyu wa jioni wa leo tunakuja kuletea habari lenye kali kali, na katika taarifa zetu tuko nazo, mashabiki zangu, endelea kuungana na Media Goma TV, Media Bukavu TV ili uendelee kujua habari za jioni na habari za mchana na habari za asubuhi. Kumbuka leo mashabiki, tuko na jambo la kutangaza kupitia enye mgogoro tunaendelea kusikia katika ya vita inayoonekana katika upande wa Nord Kivu na upande wa Sud Kivu. Kumbuka kila mara mkituona tumerudi kuwapatia habari tayari mjue tunakuja kuwachambulia kumeshinda vipi, habari ya mchana, habari ya asubuhi kulishinda vipi, mapigano imeendelea vipi, mahali tulikuwa tukiwatangazia, mahali niliwatangazia vita imefika kwa sasa, imemalizika ama inaendelea. Ndio maana ukiwa unaona mimi nakuja mara moja kwa update program kwa adaptia habari tayari ni kuwakumbusha jambo lenye mgogoro wenye vita umeendelea kusonga mbele ama umerudi nyuma. Lakini katika mada zetu siwaambie vita imerudi nyuma, vita inaendelea kuavancer, vita inaendelea kusonga, na kwa kusonga sasa imefika maeneo mpaka kwa sasa watu wameanza kujilaumu. Watu wamoja wanaanza katika nguvu, watu wamoja wanaanza kufeel kwa sasa, ili jambo linavyotokea ni jambo sio la jambo la kuaminika, kwa sababu watu wengine wanaangalia kwa sasa kwenye mgogoro huyu wa vita ni nini inavyoonekana katika maeneo haya kwa sasa, kama tayari jeshi la Jamhuri Demokrasia ya Kongo na jeshi la Jamhuri Demokrasia ya Kongo na jeshi la Wazalendo linapambana kukabiliana na waasi wa M23, lakini mpaka kwa sasa hakuna mahali tunaweza kusema kwa sasa imeonyesha jambo kweli msingi moja kubwa zaidi kwa serikali ya Kongo na serikali ya Wazalendo na jeshi la Burundi. Tukiangalia mafaa pesa mingi nchini Burundi imesha kupata tangu mwaka wa 2025. Hatua walisema kama wanakuja kusapoti nchini Kongo kwa kukabiliana na jeshi la M23, lakini ukiangalia katika pesa hizi zinazopeanwa na jeshi wa Burundi, hebu tuambie maeneo gani jeshi la Burundi limesha kumiliki, jeshi la Burundi limesha kuchukua, ili tayari watu wajui jeshi la Burundi limepambana kimno kabisa mpaka wamekomboa maeneo haya. Na hili ndio linaleta tatizo kwa raia population, kwa sababu wakaaji wa upande wa Sud Kivu, wakaaji wa upande wa Nord Kivu, watu wote wanaendelea kulia kupitia mgogoro huyu wenye vita. Ukiangalia zaidi wale wanaendelea kupitia changamoto lenye mgogoro ni wale wa raia population, wanaishi maisha mbaya, lakini wale wenyewe wako na maisha nzuri, wako na pesa zao, wengi wakiwa katika maeneo hayo kwenye mgogoro wenye vita, wanaondoka maeneo wote, wanaenda manchi kigeni. Ukiangalia Tanzania, ukiangalia Burundi, ukiangalia Uganda, ukiangalia Kenya, ukiangalia Zambia, ukiangalia Malawi, ukiangalia Amerika, ukiangalia Australia, wale wako na pesa zao katika nchi ya Kongo walikuwa katika maeneo yenye mgogoro wa vita, wote waliondoka na kuelekea katika sehemu ya upeponi, sehemu kuna usalama. Lakini yule mwenye ana msingi, ana maelekezo, ana kielekezo kusema naweza kukimbilia eneo fulani, yeye ndiye anabaki katika uwanja wenye mapambano. Sasa wale raia population wanajua mengi na wanapitia mengi, ni kwa sababu watu wengi tunaona population wanalia, lakini hatuwajali. Lakini kumbuka kitu moja, ili niwapeleke katika mawanja mapambano kwenye vita imeendelea kuzuka tangu kwa sasa kwenye M23 endelea kuavancer kwa sababu jeshi la M23 wameendelea kuavancer sana. Saa hizi kama saa hizi tunavyozungumza, M23 ni la kuingia katika eneo inaitwa Lulenge na kuelekea eneo inaitwa Manyema, kwa sababu wanaendelea kuavancer na kusonga mbele, sio kusema wana mpango wa kurudi nyuma, lakini mahali wanavyosonga mbele kuna wakahaji population avec le peuple congolais là, des innocents congolais là.
Kwa sababu wale wenye wanakaa katika maeneo yenye mgogoro hao hawana mahali kwa kwenda. Mtu mwenyewe ni mlimaji, ana pesa ya kumvusha Burundi aende kutafuta mahali ya kuiketi. Uvira, ukiangalia Uvira, matajiri wengi sana wote wanakaa Burundi, Bujumbura. Hata mnajua wamoja wa kiserikali wanakaa katika nchini Burundi, za Bwiza wanakaa wote Burundi, wanakuja kufanya kazi Kongo. Mnajua hili habari. Leo wale wenyewe wanabaki katika mji wale ni wale wenye hawana uwezo, hawana chochote. Ndio maana unajipata sasa wale wanapitia wanakumbiwa na shida, lakini wakilia watu wengine hatuwachukulie kwa kweli. Na hili ndio turejeshe katika habari zenye tuko nazo, jinsi vita imeendelea kusonga zaidi kwa sasa, gisi ya M23 la kuavancer Lulenge eneo ya Manyema, mpaka wanajeshi wazalendo walikuwa katika eneo ya Manyema Lulenge, walienda kufunga wameweka mpaka wao wa mwisho katika eneo ya Kindu. Sasa Kindu kwa sasa kitu tunavyozungumza, wanajeshi wazalendo wamejaa hivi ndani ya centre ville ya Kindu. Ili ni habari nakuletea, wamejaa hapo pamoja na FARDC. Wa FARDC walikuwa eneo ya Lulenge, FARDC wenyewe walikuwa eneo ya Manyema, wanaendelea kurudi nyuma, wanaanza enda wote wapi? Huko Kindu, kwa sababu wanasikia M23 wanaanza kupanda. Sasa hawa M23 wakipanda tayari jeshi wanarudi nyuma, lakini vijana wazalendo, hili ni wapeleke vizuri Haut Plateau de Fizi, katika eneo yenye vita imezuka mpaka mchana hii imeleta historia katika eneo inaitwa Kabara, eneo ya Kabara kuelekea eneo inaitwa Kalala, vita imewaka hatari hapo. Kwa sasa vita imeendelea kuwaka hatari hapo. Jeshi la M23 wameanza kuingia kila kona yote, kila mahali kuna jeshi la FARDC na wazalendo wanaendelea kuwaondoa katika maeneo haya, na gisi ya kuendelea kupenya hili na jambo watu wengi wanajiuliza katika haya, ni jambo linaanza kuleta hofu kwa watu. Mapigano mengine yamezuka katika eneo inaitwa Kipupu, eneo ingine inaitwa Muto wa Ilela. Hapo eneo ya Ilela nako kumezuka kombora, kumezuka vita lingine moto kwa moto. Mpaka kisi tunavyozungumza, mapigano yameendelea kuzuka eneo hizo. Ni jambo lenye watu wengi tunaisikilia kama unajua, watu wengi tunaoongea na watu wengi wanaobishana ni wale wenye hawako katika maeneo yenye mapigano, lakini population mwenye anajua mahali iko raia mwenye iko mahali kwenye vita iko napitia, yeye anaona gisi wa ndugu zake wanapigwa masasi, anaona gisi vichwa zinapasuka. Wale ndio wana uchungu, wale ndio wako na honor mpaka wale wanaona awaone, ngoja niwapeleke wale watu wanakofisha ndugu zao. Hawezi kumwambia Rais Felix anafanya kazi wamkubalie. Hawezi kuja mwambie presida, kwa kweli mnaona kazi yake, atakwambia kazi gani na nimepoteza watu kwa sababu yake, kwa sababu yake. Population haitaki kujua kama rais iko nilikuwa rais yupo, nilikuwa aisha kumaliza hili vita. Hivyo ndio wakaji wengi umetuandikia, lakini hili nao tukuwarudisha kuambia wasikate tamaa, kwa sababu hatujui mpangilio rais ameendelea kupanga moja kwa moja. Kumbuka rais ameendelea kupanga vitu vizuri vimoja vimoja, kama leo ametangaza kusema kama uchimbaji wa madini ama usafiraji wote wa madini kwa sasa Kongo kunataka kutengenezwa organisation ya uchimbaji wa madini iko tres organise kwa kuosha. Kumbuka Rwanda ilikuwa imepewa organisation ya kuosha madini, kwa sasa Kongo imekataa hili, inabidi irejeshe uwanjani hapo ndani ya jamhuri. Ile ni kuonyesha kwa sasa uchumi wa Kongo utabaki ndani ya nchi yao tu, sio kwenda kutengenezea madhabahu wa dhahabu katika manchi mengine. Hili ndio jambo lenye limefurahisha watu kwa uamuzi Rais Felix Tshisekedi ameongea katika kauli chake leo. Nakuja kukupeleka katika eneo generale anayoitwa Delphin Kalembe. General Delphin Kalembe amezungumza maneno na kusema kwa sasa yeye ako katika eneo inaitwa Kabanja. Kwa sasa ndio edikota yake tangu alitolewa eneo ya alikuwa katika eneo ya Kimeti, wakamtoa katika eneo inaitwa Kitumba, mpaka sasa iko eneo ya Kabanja, ndio ameweka fro yake ya mwisho. Kabla tuzungumze mengi, tumsikilize kwanza Delphin akizungumza haya maneno ili tuendeleshe kuwapasha habari mengine baadaye.
Hapa ni Kabanja, hapa ni mweneo za Kabanja. Yule yote alikuwa anajidanganya eti Eti wameshika Kabanja. Hapa ni Kabanja, eneo za Kabanja ni kanisa hili pamoja na biro hii. Huyu ndiye Ade Malog wa FABB Biloze Bishambuke inayoongozwa na Delphin Kalembe Ngoma Nzito. Huyu unayesema ni Delphin Kalembe Ngoma Nzito. Huyu ni komanda secteur wa Baraka, ameitwa Balena. Huyu unayeonekana karibu na Ademeloge Bahiga Mpasura ni Chef M. Kama vile munavyomjua ni Chef M wa FABB Biloze Bishambuke. Yule mwenye Rwanda anajidanganya eti wameshika Kabanja, wameshika Rugezi, ni uongo mtupu. Tunajua kama hawezi wasili upande wa Kabanja, na tena aenda ajue kama lion kama vile masimba zimelalia makucha. Wakati walifika makucha iliinuka na kuwakula zaidi, na waliwapiga zaidi kama vile misumari ya motomoto. Na tunajua kama adui yeyote anayejidanganya itatabasula njia neva kama hawa wangali. Huyu mnayemuona ni Jede de Shenu. Hawa wengine mnaowaona pembeni ni majeshi wao wanao wachunga. Kwa hiyo vraiment nimetaka kuwajulisha habari hizi habari wanazopeperusha hao wenye Rwanda ni uongo mtupu, ni uongo kabisa. Sisi tumedhibiti mji wetu na tunajua tuta advance mbele gouvernement ikisoutenir FABB kama wazalendo Biloze Bishambuke, najua wataendelea kupiga mbele. Huyu mnayemuona ni G3 Musaza Karenge. Munaona gisi Ade Meloge amenyosha mkono na kushukuru zaidi kwa mambo gouvernement inayofanya. Tunashukuru président wetu Fatshi Béton, président wa nchi yetu vraiment kutusoutenir kwa risasi, na tunajua tutaendelea na Rufa de Rufa naye amewasili, kazi imeendelea mbele. Asante, tunawashukuru kama vile makamanda wa Biloze Bishambuke. Asante.
Hawa hapa sasa ni Delphin Kalembe amezungumza haya maneno, lakini wazalendo gisi tunavyozungumza saizi wako na tatizo ya kukosa vyombo kwa sasa. Wazalendo hawana masiraha, hawana masasi. Hili ni habari nimewambia kwa sasa. Kama wazalendo kwa sasa M23 wameisha kujua tayari wazalendo hawana vyombo, wanaanza kupatia, wanaprofite njia ya kupenya, kwa sababu hawezi kushimama, kwa sababu ni mzalendo, tushimame mbele ya bunduki mwenzako unapiga masasi. Hili ni jambo haliwezekani. Mashabiki zangu, leo sina mengi ya kuwatangazia. Hili ilikuwa ni habari ya jioni, kuwapatia habari za jioni jinsi inavyoendelea na kutakia heri njema. Tuje kupatana kwa habari zetu za asubuhi na muda wetu kama kawaida tu. Mashabiki zangu, nashukuru zaidi. Ni mimi mwenyeji Nelson Reporter ndani ya Media Goma TV na ndani ya Media Bukavu TV. Natakia heri njema na Mwenyezi Mungu awe pamoja na nyinyi. Bye bye.